Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibuni nyote kwenye somo hili la leo nimewaandalia. Natumai kuna jambo la kipekee ambalo mtajifunza. Lakini pia leo siwezi kugusia maandiko sana. Nataka tuzungumze swala ambalo tunaweza kutumia akili zetu za kawaida ili kuona kwamba tunaweza kuelewa au vipi, kwa sababu Mungu ameweka busara, uwezo, elimu ndani yetu. Na elimu ya Kikristo ni elimu ya kipekee kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu walionekana kuwa wana elimu ya ajabu sana wakati hawajawahi kwenda shule, hawajawahi kusoma theolojia, lakini elimu walioipokea kwa Bwana ilikuwa ni very inspiration, ilikuwa ni ya ajabu sana na ikawafanya watu kukubali na kuhakiki ya kuwa hawa kiukweli ni wanafunzi wa Yesu Kristo kulingana na namna walivyokuwa wakifundisha, wakiongea, wakiishi, walikuwa wanamuona Kristo kwenye maisha yao. Sasa nachotaka kukisema ni kuhusiana na habari ya sayansi. Sayansi inamjua Mungu? Na kama sayansi inamjua Mungu, je, sayansi inaenenda sawasawa na neno la Mungu? Unajua kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Biblia hii imebeba vitu vingi sana. Kama kuna sayansi hapa chini ya jua ambayo ni bora, ambayo ni safi, hakuna sayansi zidi ya neno la Mungu. Kwa sababu hakuna mwanasayansi duniani na mbinguni zaidi ya Mungu. Mungu ndiye mwanasayansi bora. Mungu ndiye mwanasayansi asiye na makosa. Mungu ndiye mwanasayansi ambaye hajawahi kushindwa kwa chochote kile. Mungu ndiye mwanasayansi ambaye hajawahi kujichanganya. Mungu ndiye mwanasayansi ambaye hajawahi kushindwa kutambua asili yake na kushindwa kudefine identity yake. Kwa hiyo hakuna sayansi ambayo ni bora zaidi ya Mungu. Lakini kama kutakuwa na sayansi ambayo inainuka ya wanadamu kwa ajili ya kuja kupinga neno la Mungu, tuna kila sababu ya kucheka na kusikitika kwa ajili ya hizo nafsi. Kuna vijana wengi ambao wanaibuka na kusema kuwa kwamba wanaleta sayansi na kutaka kupinga Biblia, kusema kwamba Biblia ni mpango wa mzungu, mzungu alileta Biblia ili amtawale Mwafrika, mzungu alileta Biblia ili amuibie Mwafrika. Unaona, mzungu alileta Biblia ili aendelee siku zote kumtumikisha mtu mweusi. Kwa hiyo mentality yao inastiki hapo kwamba kama hii Biblia ipo ni kwa ajili ya kumuibia mtu, na wakati kwenye nchi yao kuna wananchi ama kuna wanasiasa au kuna wanaharakati, kuna ndugu zao, kuna kaka zao wanafanya wizi dhidi yao, hawawazungumzii yao, kwa sababu adui mkubwa na mbaya wa mtu ni ndugu yake wa karibu. Unapokuwa na adui ambaye ni ndugu yako, yani ni hatari sana, muda wowote tu atakuondoa, kwa sababu si ni ndugu, anajua siri zako. Hawapambani kuondokana na wizi. Aya, Biblia imekuja kwa ajili ya kutuibia, right? Sasa mbona mimi sijawahi kuona msemo wowote katika Biblia unaosema nenda kamchinje ndugu yako, kamchome kisu ndugu yako cha shingo? Au labda mwenzako akifungua biashara anapata 30,000 kwa siku. Wewe sasa Biblia inakutuma ukafungue hapo hapo biashara pembeni ya huyo ndugu yako, tena unahakikisha unamjia na biashara kwa spidi ili hiyo 30,000 aliyokuwa akiifunga kwa siku asiifunge tena. Biblia ndio imetutuma hivyo. Kwa hiyo akili ya mtu mweusi siku zote ni kumwangamiza ndugu yake.
Na hata kama mzungu ametumia mtu mweusi kumwangamiza mtu mweusi, hivi hapo wewe unaweza kukubali upewe kisu hichi na pesa eti nenda kamchinje kakaako na ukachukua, wakati ni kakako? Kwa hiyo Mwafrika mwenyewe alikuwa mjinga, na sio kila Mwafrika, kwa sababu kuna wengine ambao wana utu. Mimi ninachokijua ni kwamba Mungu hata kabla neno alijaja, neno la Mungu, Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Waafrika, japo kulikuwa kunasubiriwa ile booster tu ije kwamba kuamsha zile hisia ambazo toka awali ziliwekwa za kumjua Mungu. Ndio namuona maana Mwafrika, hakuna tamaduni yoyote hapa Afrika inamruhusu mwanaume kumuoa mwenzie. Hapa Afrika tamaduni zetu ni kwamba ukitaka kuoa utahakikisha ni kwamba ukaoe mwanamke bikira. Na mwanamke ni kwamba kama tayari ameshatolewa bikira, kama aliolewa sehemu, hawezi kuolewa tena katika haya mazingira, manake ataenda mbali huko, kwa sababu watu wakitaka kumwoa watataka wahakiki ni kitu gani kilichomtoa kwenye ndoa yake. Biblia hivyo vitu vyote inazungumzia. Sasa inakuwaje hawa wanasayansi wanapokuja na hizi propaganda kusema kwamba eti Biblia ndio chanzo cha matatizo? Hayo mawazo yametoka wapi? Kama Biblia ilikuja kwa ajili ya kumtawala Mwafrika, kwa nini wazungu nao wanaitumia Biblia? Wanatawaliwa nao, wanajitawala wenyewe. Sayansi, kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi nione sayansi ni utoto. Kivipi? Kipindi tupo shule, mimi sijasoma sana, lakini kuna watu wamesoma zaidi. Kipindi tupo shule tulifunzwa kwamba dunia hii inazunguka pembezoni mwa jua. Manake ni kwamba kuna sayari ya jua ipo pembeni sehemu fulani. Jua linawaka sana, yani linawaka mno. Kwa sasa dunia ipo pembeni mwa jua, inazunguka hivi. Manake kukiingia usiku, hao ambao walikuwa huku wanakuwa huku ambako hakuna nini mwanga. Na hao ambao walikuwa kwenye mwanga, hao ambao walikuwa kwenye kiza nao wanakuja kwenye mwanga. Kwa dunia inazunguka hivi pembezoni mwa jua. Baadaye wakaja kufundisha tena kwamba dunia inazunguka yenyewe. Wanasayansi hao. Baadaye wakaja kutufundisha kwamba mwanadamu anatokana na nini? Na sokwe, chimpanzee, sijui gorila. Mwanadamu ndo alitoka huko. Sasa mimi najiuliza, hawa masokwe ambao wako msituni, kwa nini? Manake ni kwamba miaka yao, ama kuna wengine hadi wanafariki wamekuwa wazee, manake umri wao haujafikia wao pia kuwa binadamu kama sisi, tushare majukumu, tuishi sawa. Lakini mbona wanaendelea kuwa huko, wanakula matunda, wanazaliana tena, wanabaki kuwa hivyo hivyo sokwe? Kwa hiyo transformation gani ambayo ilitokea mwana akatoka kuwa sokwe akawa mwanadamu? Na hao sokwe sasa walitoka wapi? Ukimbana mwanasayansi kwa maswali kama hayo, kunafika mahali anagonga mwamba, anashindwa kwenda. Mwanasayansi mmoja ambaye nilijadili naye ilikuwa mwaka 2021, ni kijana, walikuwa wako vizuri sana kwenye kuelezea mambo yao ya sayansi, especially wanapompinga Mungu, wanapopinga Biblia. Aliwahi nikamuuliza, sasa wewe unakataa ya kwamba hakuna Mungu, Mungu hakuumba chochote kile na hakuna kitu kinachoitwa Mungu, ni mawazo, ni wazo la watu, wakaweka kitu kinachoitwa Mungu ili kila mtu awe na hofu. Sawa, tukubaliane hivyo. Lakini sasa mwanadamu ametokana na nini? Mwanadamu, kwa sababu hata hapa, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi pale Ilala Boma, tulikuwa tuna tabia ya kukaa sehemu vijana tuna discuss habari za imani. Walikuwa mkubwa na mdogo ambao wameaminishwa imani hiyo vizuri sana, yani wanaamini katika sayansi, yani ubongo wao upo vizuri sana kwenye kudiskasi hayo mambo, na ukiwasikiliza kama ndani yako hakuna kitu utawaamini. Nikamwambia, hebu nifundisheni kwanza, mwanadamu alitokana na nini? Wakasema, mwana, mtu alitokana na uozo. Huo uozo Ulikuwa ni kwamba ukanipatia mfano, chukua hizi ndizi uzifungie chumbani. Ukishazifunga huko chumbani hizi ndizi, baada ya siku nyingi ndizi zilizoiva utakuta hakuna ndizi tena hapo, bali utakuta kuna vitu vinatokea, kuna wadudu. Sawa? Wale wadudu sasa unajua wanatokana na nini? Nikasema mimi sijui. Akasema wadudu wanatokana na huo uozo. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa mwanadamu wa kwanza. Mwanadamu wa kwanza kulikuwa na mauchafu mengi, na hayo mauchafu yakaoza. Baada ya kuoza ndipo mwanadamu akatoka. Nikamwambia sasa ndo huo uozo kweli utoe mwanamke tu na mwanaume? Kwa nini? Yaani kuwe na determination tu ya mwanaume na mwanamke watoke katika huo uozo. Yaani nataka nielewe. Majibu yalikosekana, ikabaki kuwa ni hivyo. Kwa hiyo sasa unapoangalia, nikawauliza swali la mwisho. Nikamuuliza yule mmoja, una watoto? Akasema wote tumeoa, tuna watoto. Nikamwambia huyo mke wako ambaye uliye naye au watoto mliowapata kwa njia gani ya uozo vile vile? Kwa sababu nyinyi mnachokiamini ni kwamba uozo unaweza kuleta mtu. Sasa je, mliwahi kufanya experience na nyinyi mkaweka vitu sehemu fulani ambavyo vinaweza kuoza, alafu baadaye vikatoe mtu? Kuna mtu kati yenu ambaye alitokana na uozo kwa experience ambayo mnanielezea hapa au kwenye familia yenu? Majibu yalikosekana. Kwa hiyo nachokijua ni kwamba sayansi ambayo inayopingana na neno la Mungu ni ujinga. Lakini si wanasayansi wote ambao wanapinga ya kuwa Mungu hayupo. Kwa sababu ni kitu cha ajabu sana mwanasayansi leo anaamini kwamba ma-alien wapo, ambao hao ma-alien ni viumbe, na hivyo viumbe ni majini. Sasa kwa nini mtaamini ya kuwa kuna viumbe ambavyo ni majini? Mnaamini kwamba kuna viumbe lakini mkakataa kuwa kuna Mungu. Njia ya muhovu siku zote ni kupinga kilichokuwa sahihi, kuleta utofauti wa kile ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba tuwe makini na imani mbalimbali, tuwafundishe watoto wetu wamjue Mungu. Mungu wa Biblia ni wa kweli na ni wa kweli na ni halisi. Kwa hiyo hakuna atakayejuta atakayemwamini Mungu, atakayemwamini Yesu Kristo katika jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo popote ulipo ambaye unaamini habari hizi ni kweli, basi usisahau habari ya ubatizo. Ubatizo ni kitu muhimu kwenye maisha yako. Ubatizo ni jambo muhimu. Uweze kuwa Mkristo ambaye unasema kuwa umeokoka kulingana na amri ambayo tuliachiwa na Bwana, mwongozo sahihi, alafu ukawa hujabatizwa. Ubatizo ni muhimu kwenye maisha yako. Ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ni kwa ajili ya wokovu wako. Katika jina la Yesu Kristo, ubarikiwe popote ulipo. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.